Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwashukuru walimu kwa kunipa nafasi ya kuniamini kwanza katika kikosi cha kwanza. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, nimeweza kujiamini na nimeweza kupiga penati nzuri kuipitisha timu yangu katika fainali. Tumejipanga vizuri na pia tunapenda kuahidi mashabiki tutaweza kufanya vizuri kwa sababu tunafuata maelekezo ya mwalimu, naamini tutachukua ubingwa.
Mazoezi yetu ya mwisho magolikipa wote wako katika hali nzuri, na tunaomba tu tumalize mazoezi yetu ya mwisho salama na tuone jinsi gani kesho kutwa nani atakayeanza katika mchezo huo na Simba. Mashabiki wetu wa Mtibwa wao tunawategemea sana kutupa sapoti na wao wanatuombee sisi, kazi yetu kucheza, wao kwa kazi yao kutuombea. Tunaomba wazidi kutuombea ili vijana wawe katika hali nzuri mpaka siku hiyo ya Jumatatu, na tunaamini tutawapa furaha siku ya Jumatatu.
Yes, baada ya kuweza kuwasikia Mtibwa Sugar wakiweza kuzungumzia mechi ambayo leo inakwenda kuchezwa pale saa 2 na dakika 15 uwanja wa Amaan. So Simba Sports Club pia na wenyewe wamefanikiwa kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huu hapa hivi wa fainali ya Mapinduzi Cup, kama ambavyo nimekuwekea picha zao akina Kagere, kina Mkude, Ajib Chabalala pale akina Boko Wawa. Inaonekana kwamba timu yao pia imekamilika kwa uzuri kabisa. Tuweze kutegemea fainali nzuri sana ya Mapinduzi Cup leo baada ya kila timu kuonesha ubora katika mechi zake ambazo zilitangulia. Basi wewe tu nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Hizo ndizo zilizofanyika zikiwa za mwisho mwisho katika kuelekea fainali hii hapa hivi ya Mapinduzi Cup.